Za Bwana hatuangamii. Ni huruma za Bwana hatuangamii. Ziko hatari, yako mambo, kama sio huruma ya Mungu leo tusingekuwepo, lakini kwa huruma zake yeye hata leo tunaishi, hata leo tuliko salama kwa huruma zake. Yako magonjwa yalituandama, wako watu walituandama, viko vitu vilituandama, wengine wakapoteza tumaini la kuishi, wengine wakasema heri kufa kuliko kuishi. Lakini huruma ya Mungu imetufanya leo tuwepo. Yaani kuna muda mimi nakaa tafakari, kama Mungu asingenihurumia mimi, asingetuhurumia sisi, nani angetuhurumia? Kwa sababu katika mateso hakuna aliyekuwa karibu na wewe, katika taabu hakuna aliyekuwa karibu na wewe, ila ni Mungu pekee. Ndugu walituacha, jamaa walituacha, rafiki walituacha, wakawa ndugu ni sehemu ya kutuumiza, jamaa wakawa ndio sehemu ya kutuumiza, majirani wakawa ndio sehemu ya kutuumiza, lakini Mungu akatuhurumia kama jinsi alivyohurumia wana wa Israeli alipoona wanafanya kazi, alipoona wanatumikishwa, hata akamtuma Musa. Vivyo hivyo alipoona hatuna mwelekeo, hatujui twende wapi, akamleta Yesu Kristo duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni wa huruma, wa huruma Yesu, wa huruma Mungu, wa huruma Baba, wa huruma, o wa huruma Yesu, wa huruma Baba, wa huruma Bwana, wa huruma. Ametuhurumia. Hebu jaribu kutafakari, kama sio huruma za Bwana, nani angekuhurumia? Nani angekuhurumia? Asingekuhurumia mtu awaye yote, lakini huruma zake Mungu zimetufikisha hapa. Unajua, unayemhurumia utamsaidia, unayemhurumia utamjali, si ndio? Unaweza kumpenda lakini ukakosa huruma. Wako watu wanapenda lakini hawana nini? Huruma. Huwezi kumuumiza. Mungu ameamua asituumize, akamleta Yesu ili kutukinga na kila ubaya, ili kutukinga na kila magonjwa, ili kutusaidia yeye, kwa sababu ametuhurumia. Haleluya, watu wa kanisa.